Madhumuni ya au kazi kubwa za Lukiza Autism Foundation. Ya kwanza ni kuelimisha jamii kuhusu usonji, ambapo Dr. Kuganda baadaye atakuja kuelewesha kwa kina usonji ni nini. Cha pili pia ni kuwa kama kiungo baina ya watu wenye ulemavu wa usonji na serikali, kwa maana ya kwamba kujaribu kuona kwamba miongozo iliyopo kama inahitaji kuboreshwa au ile ambayo iko sawa iweze kufanyiwa utekelezaji wake uweze kutekelezwa jinsi inavyo.
Kwa hiyo yako maradhi mengi ambayo huwa yanapelekeaga ulemavu, kama vile tunavyoona katika maradhi ya kimwili yanavyopelekea ulemavu sehemu ya mwili, pia kwenye tabia au kiakili pia kuna sehemu unaweza ukapata ulemavu. Kwa hiyo kwa hawa tunaowaita watoto wenye usonji ni kwa sababu hata hayo maradhi yenyewe huwa yanaanzia utotoni, na mara nyingi huwa wengi yanaishia huko huko utotoni, na wachache sana wanaweza wakaendelea na yale maradhi mpaka ukubwani kwao. Hao ni wachache, wengi huwa yanarekebishika mapema na yanaisha mapema. Kwa hiyo usonji ni katika maradhi ambayo chanzo chake hasa hakijulikani, lakini vipo viashiria vinavyosema kwamba mtu akiwa na 1 2 3 inawezekana ikampelekea kupata hiyo shida. Lakini tatizo kubwa ni hitilafu inayotokea katika mfumo wake wa fahamu. Kwa hiyo kunakuwa na hitilafu, mara nyingi huwa wanazipata hizo hitilafu wakati ule wa kuzaliwa. Unajua wakati wa kuzaliwa unaweza kuna ajali nyingi nyingi, wanahusisha na hivyo, lakini si kwamba kila anayepata hizo ajali wakati wa kuzaliwa anapata hizo hitilafu. Lakini pia wengine wanasema ni vinasaba, kwa hiyo inawezekana watu wakarithi baadhi ya mambo kutoka katika vizazi vyao huko, wakapata hivyo hitilafu ya vinasaba vikasababishia baadaye aidha kupata au kutopata. Yaani unaweza ukawa na hivyo hitilafu ya vinasaba lakini usipate dalili za usonji. Lakini wengine walikuwa wanahusisha na mambo mengi mengi, lakini kimsingi tuseme tu kuna yanayosemwa mengi sio ya ukweli. Lakini hizi ambazo tunazisema ndio tafiti zimeonyesha kwamba ingalau vinaweza vikaashiria, lakini ukweli ni kwamba hakuna chanzo kimoja ambacho tunasema hiki hapa ndio chanzo cha maradhi ya usonji. Kwa hiyo usonji ni inatokea zaidi kwa watoto, na sisi tunaona dalili zake katika miaka hiyo ya miwili mitatu, kwa sababu hapo kwenye miaka 3 ndio mtoto anaanza kutangamana na wenzake, anaanza kushirikiana na wengine. Sasa akianza kuonyesha zile dalili, sisi tunaona kwamba hapa tofauti, na mara nyingi wazazi wanagundua haraka kwamba hapa kuna shida, au familia inayomzunguka yule mtoto au kijana wanaona kabisa hapa kuna shida. Kwa nini wanaiona hizo shida? Kwa sababu haziendani na matarajio yao kwa mtoto yule, haziendani na jamii iliyopo kwa mwenendo wa yule mtoto. Kwa hiyo usonji ni inaathiri sehemu tatu kubwa, na dalili zake zinaonekana sehemu tatu hizo hizo kubwa. Mtoto anashindwa kufanya na yeye bye bye. Kwa hiyo ile interaction, kuamiliana kati ya mlezi, mzazi na mtoto inakuwa tabu, na ndio hiyo sehemu moja wapo ambayo ina hitilafu katika watoto ambao wana shida ya usonji.
Cha msingi kabisa cha kukikumbuka, nadhani Hilda hapa ameshakiongea cha mwanzo, usimtambulishe huyu binadamu kwa ulemavu wake, mtambulishe yeye kwanza kwa utu wake. Yaani utu wake ndio utangulie, alafu ulemavu ufuate. Kwa hiyo ni sawasawa na kwa lugha rahisi sana ukakutana na mtu ambaye umbo lake labda ni mtu mnene kidogo, alafu ukaanza kutambulisha unene wake kabla ya utu wake. Ndivyo jinsi ambavyo tunapenda kuongea kuhusiana na watu wenye ulemavu, kwamba mtambue utu wake kwanza, mpe heshima kama binadamu, alafu baada ya hapo ndio ueleze kuhusiana na ulemavu wake. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, mara zote hutajikuta umeenda nje sana. Kwa hiyo ndio maana unalisikia hili neno linasema mtu mwenye ulemavu, kwa sababu kwanza ni utu, alafu ulemavu wake unafuata.